Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema kwamba maagizo ya kiutendaji yaliyotiwa saini na Rais wa Marekani Donald Trump mara tu baada ya kuapishwa siku ya Jumatatu, anadai yatabadilisha ulimwengu kwa kiasi kikubwa. Trump alitia saini majukumu kadhaa katika siku yake ya kwanza ya kurejea ofisini yenye lengo la kubatilisha sera kadhaa zinazofuatwa na usimamizi wa rais aliyeondoka madarakani Bwana Joe Biden, huku Bwana Viktor Orban akiamini kwamba miongoni mwa mambo ambayo ameyabadilisha Bwana Donald Trump yataweza kufanya mabadiliko makubwa katika ulimwengu, hasa katika mataifa ya Magharibi. Donald Trump amekuja na kasi ya ajabu na tunaamini kwamba atafanya mabadiliko makubwa katika ulimwengu, si tu Marekani, lakini pia hata katika Ulaya na ulimwengu kwa ujumla, anasema Viktor Orban. Orban, mfuasi mkubwa wa Trump, aliandika katika ukurasa wake wa X siku ya Jumanne kwanza kumpongeza rais mpya wa Marekani aliyeapishwa, akisema kwamba maagizo yake ya kiutendaji yatabadilisha sio tu Amerika tu bali hata ulimwengu mzima. Alielezea zaidi kwamba kutokana na kurejea kwake madarakani, uasi dhidi ya demokrasia iliyoamshwa imeingia katika hatua mpya na akahimiza vikosi vya kizalendo kuikalia Brussels. Orban, ambaye anatazama kurejea kwa Trump katika ikulu ya White House kama kigezo cha kubadilisha uhusiano kati ya Marekani na Umoja wa Ulaya, anaamini kuwa rais huyo mpya ataleta mabadiliko ya kihafidhina katika sera za Marekani na hivyo kutengeneza fursa za kupinga uongozi wa Umoja wa Ulaya. Akizungumza mjini Budapest siku ya Jumatatu, saa chache kabla ya kuapishwa kwa Donald Trump, kiongozi huyo wa Hungary alitoa wito wa viongozi wenye busara na wa Umoja wa Ulaya kutambua mabadiliko kuelekea utaratibu mpya wa dunia, akitangaza kwamba hivi karibuni jua litaangaza tofauti juu ya Brussels. Kulingana na Orban, sera za Trump zinaweza kuzidisha mgawanyiko kati ya Washington na Brussels, ambapo uongozi wa Umoja wa Ulaya unaendelea kutetea sera za huria juu ya masuala ya uhamiaji, familia na jinsia. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto aliunga mkono maoni ya Orban akisema kwamba hatua za awali za Donald Trump zinaonyesha mwisho wa kichaa cha kuunga mkono vita na wahamiaji na mwanzo wa zama za amani, usalama, uhuru wa kitaifa na akili ya kawaida kwa mataifa ya Magharibi ambayo yamejiona kuwa na akili potofu katika nyakati za kufanya maamuzi muhimu ambayo ni kwa maslahi ya ulimwengu. Msururu wa madaraka ya Rais Trump unajumuisha hatua mbalimbali za kuimarisha usalama, ikiwa ni pamoja na kutangaza hali ya dharura ya kitaifa katika mpaka wa kusini na kutaja makundi ya madawa ya kulevya kama mashirika ya kigeni ya kigaidi, pamoja na kukomesha uraia wa moja kwa moja wa haki za kuzaliwa kwa watoto wanaozaliwa na wazazi ambao si raia wa Marekani wala wakazi halali wa kudumu wa Marekani. Trump amefuta maagizo 78 yaliyotiwa saini na mtangulizi wake Joe Biden, ikijumuisha angalau hatua 12 zinazounga mkono usawa wa rangi na kupambana na ubaguzi dhidi ya mashoga na watu waliobadilisha jinsia. Kuhusu makubaliano ya kimataifa, Donald Trump alizindua kujiondoa kwa Marekani kwanza katika shirika la afya ulimwenguni WHO na kutoka kwa mkataba wa hali ya hewa wa Paris. Hatua hizo ambazo zinaonyesha ahadi ya Trump ya kurejesha kile alichokitaja kama utawala wa akili ya kawaida kwa kuzingatia usalama wa kitaifa na maadili ya kitamaduni ziliibua hisia tofauti, zikitoa sifa na lawama ulimwenguni. Endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote.